Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Amira almu'minin, assalamu alayka ya Fatima az-Zahra al-mazluma al-maqhura, assalamu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn alayhi salam. Katika masiku haya tunataka kubainisha kitu na masala ambayo ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa upekee katika masiku haya ya Muharram, kubainisha ipi bora kati ya ardhi ya Kaaba na Karbala, kipi bora? Tutakuja kuonyesha kwamba je, hili swali linasihi au halisihi, kwamba ipi bora. Hili swali kwanza ni sahihi au sio sahihi? Unaona, ipi ni bora? Hili ni swali la kwanza. Swali la pili ni kwamba je, hili swali la kuuliza ipi bora, hili swali ni sahihi au sio sahihi? Kwa sababu watu wengine wanaona khajal, wanaona aibu, shame, kuona kwamba tunaweza tukadia kitu against na kwamba Al-Kaaba ni bora kulingana ni bora au sio bora kulinganisha na kitu kingine. Unaona, tunapata majibu kutoka katika riwaya ya Al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam an Abi Abdillah alayhi salam, amesema katika kisa hiki, inna ardha al-Kaaba qalat, kisa kinaanza, hakika ardhi al-Kaaba ilisema katika ulimwengu tofauti. Inna ardha al-Kaaba qalat man mithli, nani kama mimi, nani kama mimi. Unaona hili neno man mithli, sijui unaweza kulifasiri vipi? Man mithli waqad buniya baitullahi ala dhahri, nani kama mimi na wakati nyumba ya Mwenyezi Mungu imejengwa juu ya mgongo wangu, yaani ni ardhi Al-Kaaba iko juu. Kwa naye anasema nani kama mimi wakati nyumba ya Mwenyezi Mungu Baitullah, nyumba ya Mwenyezi Mungu iko juu ya ardhi, iko juu ya mgongo wangu. Buniya baitullahi ala dhahri yaatini nnas, anabainisha sasa kwamba nani kama mimi katika kitu gani, kwamba yaatini nnas min kulli fajjin amiq, katika kitu hiki watu wanakuja kutoka mbali, sehemu maeneo tofauti tofauti, wakimiminika, wakisheheni kuja katika hii ardhi ya Al-Kaaba. Swali la kwanza, ili ni iftikhari ya kwanza hivi. Iftikhari ya pili, wajuiltu haram Allah, nimefanya mimi ni haramullah, ni pahala patakatifu pa Mungu wa amna. Unaona, sasa hii ni vitu ambavyo alijifakharisha navyo nani huyu ardhul Kaaba, kisa hivyo. Faauha Allahu ilaiha, Mungu akasikia ile minongono ya hivi ardhi ya Al-Kaaba ikinongona, nani kama mimi? Mungu amejenga nyumba yake juu ya mgongo wangu, watu wanakuja kutoka mbali wakimiminika wakija katika ardhi yangu. Unaona, mpaka msemo ukasema kwamba je, mtu ukitaka kumfanya mtu ni mkubwa unaweza kusema kwamba umekuwa kama Al-Kaaba kwa sababu tuzaru wala tazur, umekuwa kama Al-Kaaba, yani unafanyaje? Tuzaru wala tazuru, Al-Kaaba huwa inazuriwa lakini yenyewe haiendi kumzuru mtu. Yani mfano kama mimi nakwenda kukuzuru wewe, lakini wewe huji kunizuru mimi. Kwa wewe unakuwa una fadhila kubwa, unaonekana una fadhila kubwa kwa sababu wewe huendi kumzuru mtu, wewe huna shida na mtu, lakini watu ndio wana shida na wewe. Ni kama tabibu, tabibu watu wanaenda kwake, sio yeye anaenda kwa watu, kwa anakuwa ni bora. Kwa hiyo huu ni msemo miongoni mwa misemo kama hii hapa. Kwa watu wanakuja kwa Al-Kaaba, lakini Al-Kaaba haendi kwa mtu. Kwa ndo kama mfano huu hapa. Faauha Allahu ilaiha, Mwenyezi Mungu aliposikia ile minongono akatoa wahi. Faauha Allahu ilaiha, akatoa wahi kwa Al-Kaaba, kwa hii ardhi Al-Kaaba, akamwambia hivi, nimeweka alama tofauti kwa khati tofauti ya rangi tofauti, kufi wa qarri, koma na utulie, koma na utulie, kufi wa qarri, ma fadlu ma fudilti bihi, ubora gani ambao uliofadhilishwa nao, fima a'taitu ardha Karbala, katika ubora ambao nimeipa ardhi ya Karbala. Kwa kuna ardhi ya Karbala na ardhi ya nini? Ya Al-Kaaba, Al-Kaaba na Karbala. Fima a'taitu ardha Karbala illa bimanzilati al-ibra, ni ubora upi isipokuwa ni kama ubora wa nini? Ni kama uchukue ibra, bimanzilati al-ibra, uchukue ibra sindano, ghumisat fil bahr. Na hapa ghumisat ni jumla ambayo imekuja baada ya ibra, na ibra hapa ni muhalla bi alif wal lam, kwa hiyo inakuwa ni jumla halia. Ghumisat fil bahr, kwa ni kama ibra ambayo hali imezamishwa ndani ya al-bahr. Ikiwa imezamishwa ndani ya al-bahr, ibra fil bahr fahamalat min ma'i al-bahr, katika hali hiyo ibra ikadondoshwa kwenye ardhi, kwenye nini, kwenye bahari.
Fahamalat min ma'i al-bahr, sasa ikabeba maji ya bahari. Unachukua sindano unaizamisha ndani ya bahari, alafu unapoitoa inakuwa ina maji maji ya bahari, yale maji ya bahari. Kwa huu ndio mfano Mungu anautoa kwamba ubora wako wewe ni kama kuchukua yale maji ya sindano, yaliyochukuliwa kutoka kwenye bahari, alafu ukalinganisha yale maji na maji ya bahari yenyewe. Ni vitu ambavyo la qiyas, huwezi kuvipima, havipimiki. Ndio Mungu anataka anamwambia nani? Anaiambia ardhi ya Al-Kaaba, ma fadlu ma fuddilti bihi fima a'taitu arda Karbala illa bimanzilati al-ibra ghumisat fi al-bahr fahamalat min ma'i al-bahr, ikabeba maji ya bahari, maji kidogo ya bahari. Walaula, hii jambo la kwanza hapo kwamba ni kitu ambacho qiyasun ma al-fariq, yani huwezi kupima. Ile ni jibu la swali la pili ambalo tuliulizwa kwamba kipi bora. Ili swali la kwanza. Swali la pili, je, hili swali la kwamba kipi bora, hili ni swali ambalo ni sahihi. Tunapata katika maneno ya Mwenyezi Mungu katika huu wahi ni kwamba qiyasul ma'al fariq, huwezi kupima kwa sababu haya maji ya bahari, haya maji ya sindano yametoka katika bahari, yani asluhu min hadha, ndio hivyo. Kwa asili ya ardhi Karbala, ubora wake unatokana na ardhi ya Karbala. Hizi zinayokuja hapa maneno yangebidi yaishie hapa, ikiendelea huko walaula turbat Karbala, Mungu anaanza kusherehesha sasa, lakini maneno yameishia hapa, yani lubu maudhui ishaishia kufika hapa, sasa ishaelewa. Mungu anaweza kuweka tafsiri ili uelewe zaidi. Walaula turbat Karbala, na laiti singekuwa ni udongo wa Karbala, ardhi ya Karbala, ma faddaltuki, nisingekupa fadhila yoyote wewe ardhi ya Al-Kaaba, ardhi ya Karbala, ya Al-Kaaba. Kama sio ardhi ya Karbala isingekuwa na ubora wowote. Walaula ma dhammanathu Karbala, na leti singekuwa ni kitu kile ambacho Karbala imekikumbatia, ni mushtamil. Ardhi ya Karbala ina kile kitu. Kitu kipi? Ni Alimamu Hussein alayhi salam na watu wengine. Lama khalaqtuki, nisinge kuumba. Mungu anasema nisinge kuumba, leti kaa isingekuwa ni hichi kitu ambacho kipo ndani ya ardhi ya Karbala. Wala khalaqtu alladhi iftakharti bihi, na nisinge kiumba kitu ambacho iftakharti bihi, umejifakharisha nacho, ambacho ni nini? Ni Al-Kaaba. Unaona ardhi, tuna ardhi pia tuna Al-Kaaba. Unaona, kwa ardhi ya Al-Kaaba, ardhi ya Al-Kaaba ndio anajifakharisha. Mungu anasema hivi, leti singekuwa ni kile ambacho ardhi ya Karbala imekikumbatia, kipo ndani ya ardhi ya Karbala, nisinge kupa ubora wowote na nisinge kuumba wala nisingeumba hiyo Al-Kaaba ambayo unasema ala dhahri, ipo juu ya mgongo wangu. Faqarri wastaqarri, unaona haya maneno faqarri wastaqarri, tulia. Sambamba na huko alipomwambia nini, kufi waqarri wakuni daniyan, uwe mdogo. Dania, hili neno dania limetokana pia na neno dunia. Dunia ni kitu ambacho kiko cha chini, ambacho hakina hadhi, hakina hadhi. Inaitwa wakuni daniyan, kitu ambacho ni cha pembeni, cha ziada. Wakuni daniyan mutawadhian, uwe ni mnyenyekevu. Ardhi ya Al-Kaaba inabidi uwe ni nyenyekevu na ni ya chini. Dhalilan, iwe ni dhalili. Ardhi ya Al-Kaaba ni dhalili. Ghaira mustankifin, ukiwa ghaira mumtani. Mustankif maana yake ni ghaira mumtani, istankafa yani imtana. Katika aya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akisema ya kwamba kuhusu Masih, la yastankifa almasih an yakuna abda lillahi wala almalaikatu almuqarrabun. La yastankifa yani lan yamtania, hatojizuia kuwa mja. Yeye ni mja wa Mungu, huwezi kutoka hapo, kama alivyosema maneno siku moja, maneno al-Imam al-Hussein alayhi salam akisema kwamba ukitaka usiwe ndani ya saitara Mwenyezi Mungu, nenda sehemu ambapo Mungu hana saitara huko. Hakuna sehemu ambapo hakuna saitara. Ni kama hivi, ghaira mustankifin wala mustakbirin, wala usiwe ni mustakbir. Na hili mustankafa na istakbara, yote haya maneno yamepokelewa katika hiyo aya, la yastankifa almasihu an yakuna abda lillahi wala almalaikatu almuqarrabun waman yastankif, inaendelea wayastakbir istakbara. Wala ardha Karbala ghaira mustankifin Wala mustakbirin li ardhi Karbala, kwa ardhi ya Karbala, yani usiwe ni mustankifi, usiwe ni mwenye kufanya imtinaa, mwenye kujizuia kuwa dhalili. Wewe ni dhalili tu, lazima utulie bila kukataa kwa ardhi ya Karbala. Wala wa illa masakhtuki, la sivyo nitakufanya masikh. Masikh ni kama uone kiumbe kinatolewa katika kama mwanadamu anabadilishwa anakuwa ni mnyama, tunasema ni masikh. Au Mungu alivyowafanya baadhi ya watu kuwa qiradatan wa khanazir, katika sura ya qirada na khanazir. Hii inaitwa masikh. Kwa Mungu angeweza anaihadidi ardhi ya Al-Kaaba kuifanya masikh, kuitoa katika, kuipeleka katika sura nyingine ambayo labda ni chafu. Wahawaitu biki fi nari jahannam, la sivyo nitakufanyia masikh. Wahawaitu, na nitakupeleka katika nari jahannam. Unaona, hii ni katika Kamilu Ziyarat hadithi katika safha ya 268. Sasa hapa tunapata nukta ambazo ni muhimu. Nukta ya kwanza ni kwamba kama hamna Hussein hamna Al-Kaaba. Kama hamna Hussein hamna Al-Kaaba, kwa sababu kasema hivi walaula ma dhammanathu Karbala ma khalaqtuki, kwa kama sio Husaini hamna Al-Kaaba, hamna Al-Kaaba na hamna kibla, hamna kibla. Wanasema wala khalaqtu alladhi iftakharti bihi, nisingeumba kitu ambacho umejifakharisha nacho ambacho ni ardhul Kaaba, ambayo ni Al-Kaaba. Kwa wamesema hivi waqad buniya baitullahi ala dhahri. Kwa nukta ya kwanza, kama hamna Hussein hamna Kaaba. Hii ni nisbatu tasawi, yani afwan, yani kwamba kama hamna hiki hamna hiki, lakini sio tunaweza kuita kwamba umum wa khusus mutlaqan, umum wa khusus mutlaqan. Kama hamna Hussein hamna Al-Kaaba, lakini hatuwezi kusema kwamba kama hamna Al-Kaaba hamna Hussein. Kwa sio tasawi, ni umum wa khusus mutlaqan. Kwa kama hamna Hussein hamna Al-Kaaba, lakini inawezekana kukawa kuna Hussein na hamna Al-Kaaba, inawezekana, wala haina shida, kwa sababu hii mutawaqifu ala hadha wa hadha ghairu mutawaqifu ala hadha. Kwa sio tasawi, ni umum wa khusus mutlaqan. Na hamna pia Al-Qibla. Mbili, kama hamna Hussein hamna ardhi, hamna ardhi ya Al-Kaaba, haipo. Na kama hamna Hussein hamna arsh. Hii ni katika sehemu nyingine, na ndio maana tunapata kwamba manzara Allah, manzara al-Hussein kana kamanzara Allah fi arshihi, atakaye mzuru al-Imam Hussein alayhi salam ni kama amemzuru Mwenyezi Mungu katika arshi yake. Na ujue kuna mahusiano makubwa sana ya kimahesabu kati ya ilipo Al-Kaaba na nini na arsh, na arsh, kwa sababu Al-Kaaba ni murabba, na hili ni somo lingine ambalo tutaenda kulieleza siku nyingine. Kuna mahusiano, kwa nini Al-Kaaba ni murabba. Katika maneno ya baadhi ya maimamu Ahlul Bait alayhi salam walieleza hivi kwamba kuna mahusiano mkubwa sana kati ya jiografia ya Al-Kaaba na arsh, na arsh. Hili ni jambo lingine. Kwa hiyo ndio hiyo nasema kama hamna Hussein hamna arsh, hamna arsh ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana manzara al-Hussein kana kamanzara Allah fi arshihi. Unaona, kama hamna Hussein hamna arsh, yani hamna ufalme. Sasa Mungu, ndio maana katika riwaya kwamba kama sio Muhammad Mungu asingeumba chochote. Unaona, na kama sio Ali Mungu asingemuumba Muhammad, na kama sio Fatima Mungu asingeumba hao watu wawili, na kama si vile vile tasalsulan, kwa sababu ni agharadhu, haya ni malengo. Malengo lazima yatimie. Ili malengo yatimie lazima haya vyote vitimie. Kwa hiyo hii ni sababu, sababu, sababu inakuwa asbabu, na hii sababu moja isipokuwepo hizi zote hatuwezi kufika lengo. Hii ndio maana kama sio Imam Hussein alayhi salam hamna arsh, la arsh. Unaona, hamna arsh kabisa. Kwa unaona kwamba ubora katika ubora na wujudi, uwepo wa Al-Kaaba na uwepo wa ardhi ya Al-Kaaba, vyote vinategemea uwepo wa Imam Hussein alayhi salam. Watu wote wanapoelekea Al-Qibla, Kibla, wanategemea taujihi kutoka kwa Imamu Ahlul Bait alayhi salam, khalifatullah fi ardhihi. Hii ndio somo ambalo la fadhila za Imam Hussein alayhi salam na fadhila za ardhi ya Karbala. Huu ndio bora. Kwa hiyo swali la kwamba kipi bora kati ya Ya Al-Kaaba au na ardhi ya Al-Kaaba na ardhi ya Karbala, kibora ni kwamba ni ardhi ya kama tukifaradhisha kwamba hilo swali ni sahihi, basi itakuwa bora ni ardhi ya Karbala, ni bora ya ardhi ya Karbala na wala ardhi na wala Al-Kaaba na ardhi ya Al-Kaaba na ardhi ya Al-Kaaba si chochote mbele ya ardhi ya Karbala na mbele ya Imam Hussein alayhi salam, si chochote. Ni qiyasun ma al-fariq, ni unapima kitu na kitu kingine tofauti kabisa, kwa sababu hadha wujuduhu mutawaqifun min hadha, wili ardhi ya Kaaba iwepo na Al-Kaaba iwepo ni mpaka Imam Hussein alayhi salam awepo, na kama Imam Hussein alayhi salam kama hayupo, basi hamna ardhi ya Karbala, hamna ardhi ya Al-Kaaba na wala hamna Kaaba yenyewe, hamna bitali, hamna qiblatul muslimin. Waislamu hawana qibla, kwa sababu ndio qibla ambayo ni mashruu, ni qibla ambayo ndio mashrua, na kama qibla ambayo ni mashrua hamna, ni mtihani, kwa sababu hakutokuwa na qibla ambayo ni mashrua tena. Si utakuwa umeelewa? Hakuna. Kwa hii ndio fadhila za uwepo wa Imam Hussein alayhi salam na ukubwa wa Imam Hussein alayhi salam ndani ya masiku haya ya Muharramul Haram. Hapa ndipo utaelewa nini maana ya Ashura na nini maana ya 40 na masiku haya yote yanayokuja ndani ya mwezi mtukufu huu wa Muharramul Haram. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.